Jina langu ni Michael Nato na mimi ni mwanaharakati. Mimi ndio director wa Haki Kenya Organization, ambapo ni kikundi ambacho ni member wa Coast Civil Society Network. Na mimi nilikuwa nataka nichangie pia kuhusu hili jambo la maandamano, na masikitiko yangu makubwa ni kwamba imechangia katika kupoteza maisha haswa kwa vijana na pia uharibifu wa mali. Lakini ushauri wangu tu kwa vijana, kwa sababu sisi tumekuwa katika harakati kwa muda mrefu, vijana, jaribu mfanye kila kitu mkizingatia sheria na muwe very clear kuhusu your struggle inalenga nini, kwa sababu mimi najua kitu ambacho tumekuwa mkipigania, na mimi nilifurahi kwamba for the first time conversation kuhusu finance bill, mambo na budget unajihusisha, lakini matakwa yenu yamesikizwa. Imesemekana ile bill sasa iregeshwe bunge na ifutiliwe mbali. So mimi nilitarajia leo hii turaukie kila mtu mbunge wake aenda akajue sasa what next. Lakini sasa tukianza tena kuingia kwenye barabara, inakaa kama sisi tunataka kupindua serikali. Hiyo ni ndoto ya mchana. Tujaribuni tufanye mambo ambayo hayatakuwa na hatari kubwa katika maisha yetu na pia inaweza kutujenga katika maisha yetu. Sasa tuelewaneni kwamba masuala ya governance jihusisheni kikamilifu katika kila public participation, usiwachwe nyuma. Wakati ikianza kule, watu wakianza kupeana maoni yao, peana na wewe, na saa zote uhimize mbunge wako kwamba mujumuike ili mujaribu kuangalia maendeleo yenu yatakuwa vipi. Ni masikitiko makubwa siku hizi mahali kama Mombasa hakuna forum hata moja ya CDF wanga inawekwa siku hizi. So unashangaa au wabunge, hii miradi ambayo inapitishwa ni nani wanga ameipendekeza? Na sana sana mi huonaga wabunge wanachangia sana kule bungeni, lakini wana roles tatu ambao ni legislation, wana role ya oversight na representation. Hii mambo na representation huwa umewakilisha nani kabla kutuketisha chini tuwapatie maoni yetu? So vijana pengine hamko off track kabisa vile, lakini pengine mwafaa pia msome sheria inasema nini kuhusu maandamano. Article 37 inasema maandamano lazima yawe peaceful. Na pia kuna the Public Order Act ambayo inapeana mwongozo kwamba kidogo notify police akuprovidie security na pia kuadvise, pengine kwaweza kuwa na likelihood ya violence, lazima ukubali pia, na pia umweleze vizuri sana maandamano yako kuanzia wapi mpaka wapi. So mimi na washauri nyinyi ni vijana wetu, ni watoto wetu wengine wenu, lakini fanyeni mambo kwa mujibu ya sheria, kwa sababu hata Article 3 ya katiba inasema kila mtu ana jukumu la kuheshimu na to respect, uphold na defend the constitution. Tusifanye vitu ambavyo viko nje ya katiba. So mi kwa hayo machache, sisi wengine wetu tuko hapa na tutafundishana, kwa sababu mimi nilitest tu knowledge ya vijana wengi kuhusu finance bill, wanaiconfuse na budget. Finance bill ni sheria, ikishapitishwa itakuwa Finance Act, itakuwa ni sheria ya kuongoza serikali kukusanya ushuru. Lakini budget ni ile mipango, miradi yetu ambayo tu tutapendekeza sisi. Sasa ingine serikali haina mfuko mahali hati pesa zimewekwa tu, pesa zinakusanywa kila siku, na vile tunavyoitisha maendeleo ndio tunavyotozwa ushuru. So haya mazungumzo jihusisheni, na pia mimi nitahimiza serikali ya kitaifa na ya county itufanyie civic education ili tujue kama we are engaging, tuna engage kwa kiasi gani na maoni yetu pengine atazingatiwa kiasi gani. Kwa hayo machache, asante.